Wewe nikikuuliza sasa hivi, ukiambia Ruto one term, ile side nyingine nani anakaa sura ya rais? Hata sura tu, wacha maneno mingi, sura kwanza. Unajua saa zingine watu wengine wanatupenda mchezo, unatuambia one term, lakini sisi unatuambia one term. Alafu weka hiyo group pamoja, uwaweke upige picha. Angalia mtu anakaa sura ya rais. Angalia. Kama ni yule jamaa wa kufungia longi hapa juu, hawezi kuwa sura ya rais. Anashinda koti kubwa, akikaa kaa vizuri ama nikutupe. Kaa vizuri ama kila saa. Hawezi, ana sura ya rais, hawezi simama kiti. Unajua koti yake anapenda kupandisha juu. Iko hivi kubwa, so kazi yake kurudisha hivi, akiongea inaenda hivi. So koti inaongea, kaa vizuri ama nikutupe, kaa vizuri ama nikutupe, kaa vizuri. Ah. Hebu angalia, umewaweka wote. Ukiangalia ule mama mwingine sijui Martha Karua, anakaa sura ya rais kweli? Huyo mtu Riggy G anakaa sura ya rais? Nani basi? Hebu tuambie ni nani? Angalia tu hiyo watu wote uniambie nani anakaa sura. Yaani wenye wewe proudly unaweza simama useme my president ndio huyu. Angalia, angalia hiyo sura. Hakuna mtu anakaa sura, hata Didmus anakaa sura ya rais kulisha kwa wote hao watu wote. Iko sawa, iko sawa? Iko sawa, iko sawa? Tunawaambia wacha hasira, endeni hospitali because hiyo pressure na hasira ni mingi sana. Hiyo machungu ni mingi. Mtu anaongea mpaka sauti inaisha, lakini anaendelea kuongea kwa sababu hasira ni mingi. Lakini hata nyinyi muwasamee, hasira inaeleweka. Mmoja ni yule impeached, alimaliziwa impeached. Mwingine alikuwa anauzia watu mbolea ya mchanga, mnajua yeye, akafutwa kazi. Mwingine mnajua story yake, hata alienda kule Tanzania akashika, akafukuzwa, akaambiwa hata sura yake haina hope, akafukuzwa, akarudishwa Kenya. Na mnajua hao wote. Mwingine si mnajua ni jamaa wa hapa kwenu nyumbani. Na mnajua kwanza, mnasikia wanapanga kukutana kwa maboma. Juzi walikutana kwa ule jamaa wa Munyoro kwa boma, wakatusengenya. Wakatoka hapo wakaenda kukutana kwa ule jamaa mwingine sijui Watermelon, wakatupiga, wakatutusi wakiwa huko. Hakuna ajenda ingine. Saa hii wamekosa boma ya kwenda kwa sababu nasikia hapa ndio kwa kina Eunice na nimeambiwa hakuna nyumba hapa. Sasa hawezi enda mahali kwa sababu hii area nasikia hakuna nyumba because lazima waende kwa nyumba. Sasa wamebaki kwenda kwa barabara, kwa barabara. Leo wanazunguka kwa barabara all over. Hasira, hasira.